Kiungo wa Simba Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amewekwa mtu kati na mabosi wa Simba ambao wanafanya naye mazungumzo kwa ajili ya suala la mkataba wake ambao unatarajiwa kugota mwishoni wa msimu huu. Chama amekuwa kwenye kasi yake katika mechi za hivi karibuni licha ya makali yake kuonekana kutokuwa kama ilivyokuwa awali kutokana na nafasi nyingi ambazo anatengeneza hutumiwa ndivyo sivyo. Ikumbukwe kwamba kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly hatua ya robo fainali ya kwanza, wakati ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 0-1 Al Ahly, Chama alitengeneza nafasi zaidi ya tatu ambazo hazikutumiwa vyema na wachezaji wenzake. Mbali na hilo, kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Ihefu walipoteshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Alitengeneza nafasi zaidi ya tatu ambazo hizo nazo pia hazikutumiwa vyema na wachezaji wa timu hiyo iliyokuwa inanolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye amebwaga manyanga. Hivyo kushindwa kwa wachezaji wenzake kukamilisha mpango kazi wa kufunga ni moja ya sababu zinazofanya data za Chama kuganda kwa muda mrefu. Alitoa pasi yake ya sita mchezo wa Kariakoo Dabi dhidi ya Yanga wakati ubao uliposoma Yanga 2-1 Simba, ilikuwa dakika ya 73 na Simba ilipoteza pointi 3 mazima. Taarifa zinaeleza kuwa mabosi wa Simba wanafanya mazungumzo ya Chama ili aongeze mkataba mpya, lakini mwamba huyo amekuwa akiwapiga chenga kwa kile kinachoelezwa kwamba ana ofa kibao mkononi, hivyo anasubiri kuona wapi kutakuwa na dau kubwa. Ikiwa dau litakuwa kubwa, mwamba huyo ambaye kafunga mabao 7 huenda akasepa kwenda kupata changamoto nyingine, na inaelezwa kuwa Yanga wanahitaji kupata huduma yake ikiwa tu hatamalizana na Simba. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.